وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Waislamu, ili lieleweke wazi kwenye Uislamu, ukisikia kihistoria watu wa Ulaya mpaka wafikie kuwa na uhuru walifanya revolution, maandamano, wakafanya mapambano, wakajivua ubabe waliokuwa nao. Ubabe waliokuwa nao walipambana, wakashinda, wakawa na ule uhuru baada ya mapambano. Watu wa Amerika ni hivyo hivyo, ili wawe na ule uhuru wanaita kama ni msingi wa maisha, tuko huru, walipigana watafute kitu hicho. Lakini ndani ya Uislamu, lam takun yawman walidata tatawurin fil mujtama, uhuru wa watu ndani ya Uislamu haukuwa eti kwa sababu eti jamii imeendelea, watu wameerevuka, sasa wamekuwa na uhuru. La, uhuru ndani ya Uislamu ni mabda asasi, ni msingi wa maisha tokea asili, sio jambo lilizuka tu eti kwa watu wameenda wanaerevuka, wakaenda wanaerevuka mpaka wakafikia kwenye nafasi wako civilize, tunatoa sa uhuru, mtu achague chenye anataka. La, ndani ya Uislamu uhuru ameanza nao mwanadamu tokea kupata akili, Allah amempa uhuru. Kwa hivyo lam takun alhurriya walidata tatawurin fi almujtama au natijata thawratin talibin biha au talaba biha almujrimu almahrumuna minha, wala haikuwa uhuru ndani ya Uislamu ni matokeo yaliyodaiwa na watu walionyimwa uhuru huyo, eti kwa sababu wamenyimwa uhuru wakapambana kisha wakapata uhuru wao kwa njia hiyo. Hapana, bali uhuru ndani ya Uislamu ni asili, kama huwa alhalu inda kathiri min alumami almuasira, nyumati nyingi zilizo leo zinazoitwa wameendelea, wako civilize na nini, uhuru wanaodai kuwa nao umetokana baada ya mminyano mkubwa na mapambano makubwa walioyafanya baadhi yao kwa wao, kisha ndio wakafikia kwenye makubaliano fulani, ndio huyo uhuru wao wako nao. Lakini uhuru ndani ya Uislamu ni mabda asasi, ni jambo la msingi kabisa ambalo ameanza nalo mwanadamu tokea Allah subhanahu wa ta'ala kumpa akili.
An-Nusra TV, elimu na maendeleo.